Baba wa utukufu unayetupenda sana,
The Father of glory, the one that you love us so much.
neno lako ni amina na tena ni kweli.
Your word is amen and truth.
Uweza wako uko mahali hapo uweze kuponya
Your power is here to heal.
kwa wale walio na mateso,
To the ones that are suffering, the ones that are sick,
walio na magonjwa, walio na mateso mbalimbali
the ones with a different persecution, and the one with the chronic problems.
na walio na mateso sugu. Na kukaribisha sasa Bwana uweze kuwahudumia na kuwaponya.
I invite you now, O Lord, please attend to them and heal them.
Asante kwa kunisikia.
Thank you for hearing me.
Naomba ushike kifua chako.
Please touch your chest.
Awa yote ambaye ana mateso, shika kifua chako.
Any person who's a problem, touch your chest.
Haijalishi umevimba
It doesn't matter if your body is swollen
ama una kisukari, una pressure
or you're diabetes and you have high blood pressure
ama una ulemavu wa yote,
or you have any disability
ama huwezi kutembea,
or you cannot walk.
uweza wa Bwana uko mahali hapa pate kuponya.
The power of God is here to heal.
Ninapoongea hivi, uweza wake unashuka kukuponya.
As a man of God speaking right now, his power is descending to heal.
Yes, uweza wake uko hapa pate kukuponya.
Ndio. His power is here to heal you.
Hii sio ufahamu wa mwanadamu. Uweza wake uko hapa kuponye
This is not the understanding of a human being. His power is here to heal.
katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name, every suffering that causes sicknesses, in Jesus Christ's name, let go of this body.
Kila mateso yaliyosababisha magonjwa, kwa jina la Yesu, achilia mwili huu, achilia mishipa yake, mishipa ya ufahamu
Let go of the muscles, the muscles of the understanding,
uliokandamiza mishipa ya ufahamu,
that you're pressing them as the muscles of understanding.
na mtu huyu kuonekana kama anapoza,
And this person to appear as if he's paralyzing.
kwa jina la Yesu Kristo,
In Jesus Christ's name,
uweza wa Bwana unaponya,
the power of God is heals.
unakuponya sikio lako.
It's healing your ears.
Pokea uzima kwenye sikio lako.
Receive healing to your ears.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu,
Ninaharibu nguvu zote za giza.
I destroy all darkness power.
Naharibu nguvu ya giza.
I destroy the power of darkness.
Kuna mtu amezungukwa na nguvu ya giza
There are persons that are surrounded by the power of darkness,
na imemnyang'anya kibali chake.
and they have taken his favor away.
Umenyang'anywa kibali, ukazungukwa na nguvu ya giza.
Your favor is taken. You are surrounded by the power of darkness.
Umenyang'anywa kibali chako.
They took your favor.
Katika jina la Yesu Kristo, Bwana anaharibu hiyo nguvu ya giza.
In Jesus Christ's name, God is destroying the power of darkness.
Yes.
Ndiyo.
Ewe nguvu ya giza unayetoka kuzimu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakuamuru sasa hivi, achilia mtu huyu, achilia anga lake.
Your power of darkness that you're coming from hell, by the authority of the name of Jesus, I command you right now, let go of this person. Let go of the heaven space.
Mgongo wako unaponywa,
Your back is being delivered.
mgongo wako unaponywa, mgongo wako unaponywa kwa nguvu ya jina la Yesu.
Your back is being delivered. Your back is being delivered by the power of the name of Jesus.
Ninaamuru hiyo mifupa, naamuru hiyo mifupa, naamuru hiyo mifupa isogeleane, isogeleane, isogeleane kwa nguvu ya jina la Yesu.
I command the bones. I command the bones. I command the bones to join one another. To join. To join. By the power of the name of Jesus.
Na kufungua kwa jina la Yesu.
I set you free in Jesus' name.
Na kufungua kwa jina la Yesu.
I set you free in Jesus' name.
Kila ulemavu, kila ulemavu unayekukabili kwa jina la Yesu Kristo, inuka kutoka sasa.
Every disability, every disability that you're facing, in Jesus Christ's name, get up from this moment.
Ulemavu wa mauti ondoka.
The disability of death, get out.
Ulemavu wa kukuaibisha ondoka
The disability to shame, get out.
kwa nguvu ya jina la Yesu.
By the power of the name of Jesus.
Yes.
Ndio.
Pressure.
High blood pressure.
Pressure.
High blood pressure.
Kwa nguvu ya jina la Yesu, ondoka kwenye mwili huu.
By the power of the name of Jesus, disappear from this body.
Pressure, ondoka kwenye mwili huu
High blood pressure, get out from this body.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Achilia kibali chake.
Let go of her favor, his favor.
Achilia kibali chake.
Let go of the favor.
Achilia kibali cha uzima.
Let go of the favor of life.
Achilia kibali cha uzima.
Let go of the favor of life.
Out.
Toka.
Out.
Toka.
Umeachiliwa masumbufu ya dunia.
You have released troubles, trouble of the world.
Umeachiliwa masumbufu ya dunia.
Trouble of the world have released on you.
Wanasema atazunguka hatafanikiwa.
They say you're going to wander around, but we won't be success.
Nasema na masumbufu ya dunia yaliyo juu yako,
I'm talking to the trouble of the world on you.
ondoka kwa jina la Yesu.
Disappear in Jesus' name.
Mateso sugu,
Chronic persecution.
mateso sugu, ulionenewa mateso sugu,
Chronic persecution that you have declared over you.
mateso mbalimbali yamedumu na wewe muda mrefu,
All a type of troubles that have been staying with you for a long time.
na umekata tamaa na hujui hatima yako.
And now you're giving up. And you don't know what to be of your destiny.
Kwa jina la Yesu Kristo, na kutenga na hayo mateso,
In Jesus Christ's name, I disconnect you from the troubles.
na kutenga na hayo mateso.
I disconnect you from the sufferings.
Yesu aliteswa ili wewe uwe mzima.
Jesus suffered for you can have life.
Yesu Kristo aliteswa ili wewe uwe mzima.
Jesus suffered for you could have life.
Na kutenga na hayo mateso, achilia kwa jina la Yesu.
I disconnect you from the persecution. Release in Jesus' name.
Na sikio lako linaponywa,
And your ear receiving healing.
mishipa yako inafunguliwa
Your muscles are being healed.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name. In Jesus Christ's name.
Kuna mtu anaumwa na kichwa,
There's someone that is suffering from a headache.
kimeuma kwa muda mrefu sana,
You have been suffering for it for a long time.
ni kama mtu anayegongwa na nyundo,
It's like you're being harmed with a hammer.
kama mtu anayegongwa na chuma au nyundo.
It's like you're being hit by a hammer.
Katika jina la Yesu Kristo, ninaamuru kila uvuli wa mauti ulioachiliwa kwenye kichwa chako,
In Jesus Christ's name, I command every shadow of death that released on your head.
kila uvuli wa mauti ulioachiliwa kwenye kichwa chako,
Every shadow of death that is released on your head.
ninaamuru sasa uondoke juu ya anga lako, uondoke kwenye kichwa chako.
I command it right now to get out from your heaven space. To get out of your head.
Mauti ondoka,
Death, get out.
ondoka roho ya mauti, ondoka roho ya mauti, nguvu ya jina la Yesu.
Get out, the spirit of death. The spirit of death, get out. By the power of the name of Jesus.
Naona miguu ya watu ambao wametegewa tanzi,
The man of God sees the legs of some people that are trapped.
umetegewa tanzi ili upate ajali.
You've been trapped for you to have an accident.
Miguu yako imetegewa tanzi
Your legs have been trapped
ili upate ajali.
so you can have an accident.
Yes, wamekamata miguu yako, wengine naona amefungwa kama na minyororo,
Ndio. They capture your legs and the man of God sees others are bound with chains.
ili unapotaka kuvuka mahali alafu fanye kama kujikoa, kumbe umefungwa, alafu ipitie chombo chochote cha moto ili uharibike, uuliwe hapo hapo.
So once you want to cross somewhere, you're going to trap yourself, and they immediately going to happen and any motor car or bike going to pass over you.
Kamba za mauti, kamba za mauti zilizomfunga mtu miguu yake,
The ropes of death. Ropes of death. That you're binding these legs of a person.
lengo apate ajali.
The purpose for him or her to get accident.
Kamba za mauti, nasema na kamba za mauti.
Ropes of death. I'm talking to the ropes of death.
Wengine wamefungwa hatua zao wasifikie baraka zao.
As I've been bound not to reach their blessings.
Nasema sasa katika jina la Yesu, ninaachilia moto wa Mungu aliye hai.
I'm speaking right now in the name of Jesus. I release the fire of the living God.
Ninaachilia moto wa Mungu aliye hai
I'm releasing the fire of the living God on your leg.
kwenye hiyo miguu yako. Nasema kwenye hiyo miguu yako, Get out!
I'm talking to the legs. Toka!
Achilia miguu yake, achilia miguu yake.
Let's go of their legs. Let's go of the legs. God.
Roho ya maneno inaondolewa.
The spirit of words is being removed by God.
Bwana anaambia na amuru roho ya maneno inachomoka kwenye mioyo ya watu iliyokaa kama uchawi, iliyonizuilia miaka mingi.
God is telling the man of God, command this power of words to get out from our people because I've been sitting there like a witchcraft.
Wengi waliona kibali chako na uzuri wa moyo wako wakakuondolea kibali.
Most people saw how good you are, and as they saw your favor, they took it away.
My God. Shh. Sikiliza hii.
Listen this.
Kwa nini makanisa ya kiroho ni maskini na makanisa ya dini ni matajiri?
Why the churches that only is only the religion they reach, but spiritual churches they are poor?
My God. Ngoja nikujibu kwa Biblia.
Let me answer you biblical.
Kaini na Habili walikuwa na agano la kale.
Cain and Abel, it was in the Old Testament.
Walikwenda madhabahuni mwa Mungu.
They went to the altar of God.
Habili akapata kibali.
Abel got
Biblia inasema akapata kibali machoni pa Bwana
the Bible says Cain got the favor in the eyes of God for his offering.
kwa ajili ya sadaka yake. Kaini akakosa kibali.
But Cain didn't have the favor.
Kutoka hapo Kaini akalaaniwa kwa sababu hakutaka kutubu.
From then, Cain was cast because he didn't want to repent.
Habili akawa na kibali.
Abel, he had a favor.
Shetani alichofanya, hamuhitaji Roho Mtakatifu.
What devil did, he don't need Holy Spirit.
Yeye alichukua kibali kutoka kwa Habili.
He took the favor from Abel.
Ndio maana wana kibali cha utajiri
That's why they have the favor from being rich
na maneno mazuri, lakini hakuna Roho Mtakatifu.
and the good words, but they don't have Holy Spirit.
Nataka niseme, alafu kwenye ulimwengu wa roho, kanisa la kiroho likatupiwa maskini, katupiwa kukataliwa
I want to tell you. And in the spiritual realm, the spiritual church, it was thrown by poverty. It's thrown rejection.
kama kwa Habili.
Like the side of Abel.
Wao wakachukua kibali.
And they took the favor.
Kila aliyechukuliwa kibali kwa njia ya maneno kusema tunamnyang'anya,
Whoever that the favor been taken away through the words by saying we are taking from him or her.
Bwana anarejesha hicho kibali.
God is restoring the favor.
Roho ya maneno, ulipozaliwa tu pap.
The spirit of words. Once you were born immediately, as I were agents, they say this kid is very cute.
Wengine ni maagenti wanasema katoto kazuri, lakini huyu hatakuwa kitu.
But this one, it won't be nothing.
Hata kama wanasema mzuri, atateseka duniani.
Even if he's cute or he's cute, gonna suffer on this earth.
Wakanena maneno.
They spoke words.
Wengine wanasema ni mzuri, lakini hata faidi utajiri wake.
And then they say it's good, she's cute. But it won't enjoy the wealthness.
Atateseka kwenye ndoa yake mpaka aone cha moto.
Gonna suffer in the marriage until he sees a fire.
Roho ya maneno yaliyokaa kwenye mioyo ya watu.
The spirit of words that's sitting in people's heart.
Nasema roho ya maneno iliyokaa kama uchawi kwenye mioyo ya watu,
I say the spirit of words that's sitting like witchcraft in the people's heart,
uliopandiwa na maadui zako,
that they were planted by the enemies.
mapaza ya maneno.
The sickness of words.
Kuanzia sasa ufalme huo umekwisha, ufalme wenu umekwisha, muda wenu umekwisha.
From this moment, their kingdom is finished. Your kingdom is finished. Your time is up.
Achilia mioyo ya watu hawa, achilia kibali cha watu hawa, achilia kibali cha utajiri.
Let go of people's hearts. Let go of their favor. Let go of the favor of being rich.
Mungu shuka kwa utukufu wako.
God, please descend for your glory.
Mungu shuka kwa utukufu wako, kwa wakubwa na kwa wadogo, kwa maskini na kwa matajiri.
God, descend for your glory. For the adults and the young ones. For the poor and the richer.
Rudisha vibali Bwana vilivyoibiwa na kanisa la kiroho likaachiliwa maskini.
Restore the favor that were taken. And the spiritual churches released were released by poverty.
Roho ya maskini,
The spirit of poverty.
roho ya maskini iliyokaa kwenye kanisa la kiroho
The spirit of poverty that is sitting in the spiritual church everywhere in the world.
popote duniani, ninakukemea kwa jina la Yesu.
I rebuke you in the name of Jesus.
Achilia utajiri wa Mungu aliye hai.
Release the wealth of God that is released.
Achilia mioyo ya watu aliye hai.
Let go of the people's heart.
Jesus.
Yes.
Walisema we hutakuwa kitu,
They say you'll be nothing
wala hutakuwa na kitu chochote.
or you won't own anything.
Ukadharauliwa na wewe ukajidharau.
You are despised and you despise yourself.
Bwana anaambia inuka hapo ulipo.
God is telling the man of God, rise from where you are.
Inuka, kataa, futa maneno yote uliyowahi kuambiwa kwa kuyajua au kutokuyajua.
Rise and delete all the words that you were spoken over you. Either you know them or you don't know them.
Kataa ya maneno, jifutie ya maneno kwa jina la Yesu.
Refuse the words. Delete the words. In Jesus' name.
Jifutie ya maneno kwa jina la Yesu.
Delete the words. In Jesus' name.
Nasema kwa jina la Yesu.
I say in Jesus' name.
Maneno ya dhihaka yanaondoka kwako.
The words that were spoken over you is living.
Umedhihakiwa muda mrefu,
You'll be ashamed for a long time.
umedharauliwa muda mrefu,
They despise you for a long time.
umeinamishwa muda mrefu na maneno magumu.
You have been bowed by your words for a long time.
Yanaondoka kwako kuanzia sasa
They're living from you from this moment.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Maono mapya yanarudishwa kwako,
New vision have been restored.
ndoto zako zinarudishwa.
Your dream have been restored.
Hautakufa mpaka unaziona zinatimia.
You won't die until you see them come to pass.
Kustawi kunarudishwa kwako
Your favor is being restored to you.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
In Jesus Christ's name.
Futa kila maneno uliyotamkiwa kwa.
Delete all words that were spoken over you.
Kuna kitu kinafanyika kwenye moyo wako saa hii.
There is something that is happening in your heart right now.
Kuna kitu kinafanyika kwenye moyo wako saa hii.
Something is happening to your heart right now.
Kibali kinarudi.
Favor is returning.
Kibali kinarudi.
Favor is returning to you.
Kibali cha utumishi kinarudi.
The favor of serving God is returning to you.
Kibali cha ubaraka kinarudi.
The favor of blessing is returning to you.
Kibali cha utajiri kinarudi
The favor of blessing is returning to you.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Maneno hayo yanafutwa ndani yako
The words have been deleted from your heart that the enemy planted in you have been deleted.
uliopandiwa na maadui, yanafutwa. Na wewe nyoka uliokaa kwenye tumbo la huyu mtu,
And the you snake that is sitting in the stomach of this person,
wewe uliojificha kwenye ile tumbo la huyu mtu, wewe nyoka wa kuzingazinga,
that you're hiding in the stomach of this person, you snake that you roll yourself, let go of this person.
achilia mtu huyo.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Sema Emmanuel.
Say Emmanuel.
Kuna mtu mwingine ameumwa lakini walimnenea kwamba alale kitandani mpaka mauti.
There's someone that is sick, but they pronounce that you could sleep on the bed until you die.
Walikunenea mauti
They claimed death over you.
ya kulala kitandani usiamke.
For you to just lie on the bed, not to get up.
Hata wakati unapokuja hapo ulijikaza sana, kama kuna kitu nakwambia, si ubaki tu, si ubaki tu, lakini hatimaye umefika.
Even coming here took you a lot of strength to reach here. Something was telling you to stay home.
Kwa jina la Yesu Kristo, nguvu iliyoambatana pamoja nawe ya adui
In Jesus Christ's name. The power that came with you is the power of the enemy.
ninaiamuru kutoka sasa.
I command it from this moment.
Maana imenenewa ulale kitandani tu, uwe ni mtu wa mateso.
Because it was declared for you to sleep on the bed and suffer.
Na ikataa hiyo nguvu, na ikataa hiyo roho kwa jina la Yesu.
I refuse the power. I refuse that spirit. In Jesus' name.
Hautalala kitandani, utatembea,
You won't be sleeping on bed. You'll be walking.
utakuwa mzima, na mateso haya yanaondoka kwako.
You'll be healed. And all the suffering are living.
Mateso mbalimbali, mateso sugu, katika jina la Yesu.
All kind of suffering. All chronic persecutions. In Jesus' name.
Na mgongo wako umeponywa, miguu yako imefunguliwa.
And your back have been healed. Your legs have been delivered.
Naona kibali chako kinarudishwa,
The man of God, see your favor restored.
kibali chako kinarudishwa, kibali chako kinarudishwa katika jina la Yesu.
Your favor be restored. Your favor be restored. In Jesus' name.
Na magonjwa yameondoka,
And sickness have left.
umekuwa mzima kutoka sasa.
You're now alive from this moment.
Amen.
Amen.
Sema kwa sauti, Yesu
Say it loud, Jesus,
ambaye ndiye Emmanuel,
that he is Emmanuel,
Mungu pamoja nasi.
God with us.
Emmanuel,
Emmanuel,
kuanzia sasa nimekubali
from this moment, I am willing for you to walk with me
utembee na mimi katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama,
in the spiritual realm and the physical world.
na uweza wako usizuiliwe na kitu chochote.
And your mighty power not to be stopped by anything.
Nitaondoka pamoja na wewe.
I'm going to go with you.
Litimie lile neno nasema nitakuwa pamoja nanyi
It's going to come to pass the word say, I'll be with you.
siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Always until to the very end of the world, the day.
Asante kwa kunikubali.
Thank you for welcoming me.
Nitakuona waziwazi,
I'm going to see you clearly.
nitakutumikia, nitakushuhudia, na wengi nitawaleta katika ufalme wako,
I'm going to serve you. I'm going to testify of your goodness. And I'm going to bring people to your kingdom.
na itajulikana wewe ni Emmanuel.
And it's going to be known you're Emmanuel.
Asante Bwana, maana umeifuta aibu yangu
Thank you, Lord. Because you have deleted my shame.
niliyoitamkiwa tangu kuzaliwa,
That was an announcer of me from the time I was there, born.
niliyoitamkiwa kwenye maono yangu.
That was announced for my God.
Baba, umeifuta aibu yangu.
You're deleting my shame.
Sasa mimi ni kiumbe kipya kabisa.
Now I'm a new person.
Mimi ni mali yako Bwana,
I am your position.
kama ulivyokuwa pamoja nami mwanzo wa wokovu,
How you started with me when I was born again.
sasa uko pamoja na mimi.
Now you're with me.
Asante, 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 asante Yesu, asante Emmanuel.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Emmanuel.
Mshangilie kwa makofi kabisa,
Clap for Jesus.
mshangilie kwa makofi kabisa,
Clap for Jesus.
mshangilie kwa makofi kabisa,
Clap for Jesus.
mshangilie Yesu kwa makofi kabisa.
Clap for Jesus, church.
Mlipuko mkubwa unaenda kutokea na watu wangu watakuwa na furaha ya wokovu katika jina la Yesu.
And a new power is coming and it's happening. And the people of God are going to have peace and joy.
Bwana anaambia mlipuko mkubwa unaenda kutenda na watu wangu watakuwa na furaha ya kubwa ya wokovu haijawahi kutokea.
God is saying an explosion of joy is going to happen and his people are going to be joyful.
Maana hakuna kitakachokuzuia kuanzia sasa.
Because there is no obstacle before you from this moment.
Hicho mara nyingi kimezuia mimi nisitembee pamoja na nyie.
Is that that have blocked people not to walk with God.
Lakini kuanzia sasa, hayo mateso bye bye.
But from this moment, those persecution bye-bye.
Hayo masimango bye bye.
Those words bye-bye.
Hiyo aibu ya mauti bye bye.
That shame of death bye-bye.
Bye bye.
Bye-bye.